Endelea kukaa nasi, karibu katika sehemu ya pili, tuendelee na taarifa zetu. Familia moja huko Embu linazidi kuhuzunika baada ya ndugu wawili waliodaiwa kukamatwa na polisi kwa kupuuza sheria za kafyu kuaga dunia. Kutokana na uchunguzi wa mwili, wawili hao walipatikana na majeraha ya kichwa na mbavu zilizovunjika, kinyume na ripoti ya maafisa wa polisi.
Ndugu wawili Benson Njiru mwenye umri wa miaka 22 na Emmanuel Mutura mwenye umri wa miaka 19 na waliokuwa wanafunzi katika taasisi ya ufundi ya Don Bosco na chuo kikuu cha Moi Kabarak mtawalia walidaiwa kukamatwa na maafisa wa polisi kutoka eneo la Manyatta, kosa lao likiwa kukiuka sheria za kafyu. Hata hivyo, Jumanne tarehe 3 mwezi wa Agosti, miili yao ilipatikana katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Embu.
Independent, they are not under my control. Tuko na IPOA also independent, they do an independent investigation. Na result ya investigation hiyo, mtu atapatikana na hatia, mnajua ni maneno ya kwenda kotini.
Swali lilikosa jibu huku polisi wakiwasilisha kauli kwa wawili hao waliruka kutoka kwa gari la polisi lililokuwa likiwasafirisha.
Bodaboda kwa hiyo maneno. Na nataka kupatia watu ya bodaboda sikukuu, si ya pesa, lakini nasikia bodaboda mingi zinalala police station. Mimi sitaki kusikia bodaboda hata moja ikifikia kesho, Mr. Mwivanda, bodaboda iwe release kwa watu ya bodaboda.
Uchunguzi wa mwili uliofanywa na wanapatholojia wa magonjwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Embu ulionyesha kuwa miili ya Benson Ndwiga na ndugu yake Emmanuel Mutura ilikuwa na majeraha kwenye mbavu na kichwani kutokana na kifaa butu. Wakili wa familia Muchagi Gichugu alitoa taarifa zaidi akisema kuwa mwili wa Benson ulikuwa na majeraha mengi zaidi ya kichwa na miguu iliyokuwa imevunjika, ilhali mwili wa Emmanuel ulikuwa na majeraha ya kichwa pekee. Kufikia sasa maafisa waliohusika katika kisa hicho wamepata uhamisho, huku familia ya vijana hao ikiangazia mamlaka ya kuchunguza utendakazi wa polisi IPOA kutegua kitendawili cha mauti hayo. Miili ya wawili hao imehamishwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Tenri kwa maandalizi ya mazishi. Emmanuel Kutosi, Runinga KU.
Na katika taarifa nyingine ya kusikitisha, mwanaume wa miaka 20